Kocha wa Simba Sports Club, hapa namzungumzia Roberto Oliveira ama Robertinho, amerejea leo Ijumaa nchini akitokea kwao Brazil ambako alikuwa kwenye mapumziko mafupi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu ujao 2023-2024. Kocha huyo alitua kwenye utofauti na vile ambavyo ilikuwa ikitarajiwa kuja na kipa raia mwenzake wa Brazil ambao anaitwa Luis Santos, ambaye naye anatajwa kumalizana na mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Robertinho alieleza kwa nini ametua mwenyewe kabla ya kuongelea usajili ambao wamefanya na kile ambacho amelenga kwenye maandalizi yao. Atakuja kipa kesho kutwa. Tumefanya usajili wa nguvu ili kuleta uwiano na kuongeza nguvu katika maeneo tofauti. Tunajua ubora ambao tulikuwa nao msimu uliopita, tunataka kuwa bora zaidi kulingana na malengo ambayo tupo nayo ili kuvuka vikwazo ambavyo vilitukwamisha. Ufinyu wa kikosi msimu uliopita ulikuwa ukituumiza sana. Tulikuwa na michezo ambayo tulihitaji mabadiliko, lakini utofauti wa ubora wa wachezaji ulitufanya kushindwa kupata tulichokitaka, amesema na kuongeza kwamba nina furaha kwa kweli na utambulisho wa wachezaji ambao wametambulishwa. Nilikuwa nikifahamishwa kila hatua kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Viongozi wamefanya kazi kubwa sana na ni wakati wetu wa kujiandaa na kutafuta uwiano mzuri wa uchezaji kama timu. Tayari Simba imetambulisha wachezaji wawili wa kigeni ambao ni Aubin Kramo 27 kutoka ASEC na Mimosas ya Ivory Coast na Will Onana nambari 23 kutoka Rayon ya Rwanda. Wote wana uwezo wa kutumika kama mawinga kushoto na kulia, hata ikihitajika wanaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji. Hii ni Bongopods and I'm out.